Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Leo nimepata kazi kidogo kumwapisha mwalimu wangu Bi Khadija, naomba usimame. Huyu bibi vovote alivyo mfupi mdogo, ni mwalimu wangu wa hesabu na Kiingereza form 2 na form 3. Karibu mwalimu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na lakini pia kwenye hii timu na college mate wangu, na yeye leo nimemwapisha. Haule, naomba usimame. Niwapongeze mlio hapa wote, manaibu katibu wakuu na makamishna. Ni mabadiliko madogo sana naibu makatibu wakuu ambao tumehisi ndugu zetu hawa wawili wanaweza wakenda wakaziba nafasi zilizoko katika zile tulizofanya mabadiliko muda mfupi uliopita. Ndugu kazi, unakwenda mambo ya ndani. Najua unafikiri kichwani kwamba mimi natoka zangu Benki Kuu nimekwenda uwekezaji, mambo ya ndani nakwenda kufanya nini? Lakini nadhani utaweza. Nimefikiri mara tatu na nne nikasema kazi ataweza. Kwa hiyo nenda kafanye kazi mambo ya ndani. Na ni kuongeza CV. Kwa nini kachape kazi vizuri. Msonde vile nawe umezoea madiski yale unotuletea matokeo ya mitihani na vitabu vikubwa vikubwa na namba za mtihani, sasa unakwenda TAMISEMI. Lakini nimekupa eneo lile lile ulilozoea la elimu. Kwa utakwenda kusimamia elimu ngazi ile ya TAMISEMI msingi na ile kabla msingi na kule. Na ninajua una uzoefu mkubwa being ndani ya Wizara ya Elimu. Kwa ukiyaona kwenye sasa kayasimamie, yaondoke, watoto wetu waende vizuri, badala ya kutuambia tu 86% wamefaulu, 20 na ngapi wameshindwa. Tume ya Utumishi wa Umma, hongereni. Mwenyekiti nadhani ni mpya. Ni mpya. Jaji Hamisa ni mpya. Lakini karibu kae tu. Kwa profession yako nadhani utaweza sana kwenda na Tume ya Utumishi hii. Na tumechagua jaji tukijua kwamba jaji ana kiapo cha non-alignment. Unasimama katikati. Na tume ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu au yetu kwamba utakwenda kusimama katikati katika kuiongoza tume. Makamishna wa tume, najua wengine ni wenyeji mlikuweko huko, mnajua kazi zinavyofanywa, wengine ni wapya, lakini niwaombe sana mkasimame katikati, mkasimamie haki. Watanzania wote wana haki sawa, wote wana haki sawa. Mwenye sifa ndiye anatakiwa sifa. Matumaini yangu mtakwenda kusimama vizuri. Kubwa zaidi, nidhamu katika utumishi wa umma. Tumetetereka sana. Na nadhani tumetetereka kwanza kwa sababu kwa muda mrefu hakuna mafunzo mbalimbali ya kada mbalimbali za utumishi wa umma. Kwa hiyo kwanza mnapokwenda kujipanga mkalisimamie hilo. Nakumbuka mimi na Haule tulivyokuwa, kila baada ya muda tulikuwa tunaona makatibu wakuu, wakurugenzi, nani wanaingia pale, wana mabweni yao maalum, hatusogei huko. Tunasema wakubwa wameingia bwana, si kwetu huku huku. Lakini kila baada ya muda walikuwa wanakuja na kuondoka kupata zile wanaita ni refresher courses, Na kuwakumbusha wajibu wao wakiwa kazini, jambo ambalo kwa muda mrefu nadhani limekufa. Lilikuwa linaendelezwa kidogo kidogo, lakini baadaye likaachwa kabisa. Kwa maana hiyo watumishi wa umma wamejikulia tu, wanakwenda tu, Wanapandishwa vyeo bila kupata mafunzo yoyote yale. Kwa hiyo watu wanakwenda tu. Naomba mkalisimamie, turudishe nidhamu kwenye utumishi wa umma, lakini uwajibikaji pia. Sababu kama mtu unamwongezea tu mavyeo, juzi wamefurahi sana tumepanda madaraja kwa mserereko, lakini huo mserereko maana yake nini hawajui. Mtu kapanda ngazi mbili tatu kwa pamoja, lakini wajibu wake nini anakokwenda hajui. Naomba mkayasimamie sana sana. Watumishi wetu hawajielewi nidhamu yao mpaka wapate vitisho. Wakipata vitisho nidhamu inakuwepo. Vitisho vikiondoka nidhamu hakuna. Sasa tunataka utumishi ambao watakuwa na itikadi moyoni kwao. Mimi ni mtumishi wa umma, ethics zangu ni hizi, nidhamu yangu mstari ni huu hapa. Kwa hiyo naomba mkasimamie sana mambo hayo pamoja na yale yaliyotajwa hapa ya kushughulikia miundo ya utumishi, na waziri mwenye uzoefu mkubwa mnaye, lakini pia katibu mkuu Ndumbaro ambaye yuko kwa muda mrefu. Kubwa nalotaka kwenda kuwasisitiza Tume ya Utumishi ni kwenda kusimama katikati. Watanzania wote ni wenu, mwenye sifa ndiye ambaye anatakiwa kwenda. Mheshimiwa Tulia, nitaonana na wabunge jioni leo. Ulioyasema nitakwenda kuyasema vizuri huko. Kwa hiyo tutakwenda kufahamishana vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu kwa kuja kuniunga mkono, hasa wale ambao wamekuja kutunga mkono kwenye kiapo hiki. Niwapongeze wote mlio hapa na niwaambie kazi iendelee, twendeni tukafanye kazi. Wale wa umri kama kina Bi Hadija wakokoteni hivyo hivyo, twende nao. Lakini najua akili iko vizuri. Mimi kanifundisha akiwa kijana mdogo, na nilikuwa nathubutu kusimama na kumuiga darasani. Nikijua anaingia basi nakwenda kwenye blackboard na act exactly alivyokuwa akifanya. Na pengine labda ndo maana nimekuwa hivi. Asante sana mwalimu. Asanteni sana. Asante.
Karibuni mkae. Kutakuwa bila shaka na zoezi la picha.